Habari yako bwana, nimeambiwa ulikuwa unanitafuta mara kwa mara na ulikuwa ukiambiwa kwamba siwezi kupatikana, bado unarejea. Ulikuwa una changamoto gani ambayo hiyo ulikuwa huwezi kuacha maelekezo kwa walinzi ambao unawakuta? Na kama ni swala la kazi ya ulinzi, mimi hapa siajiri mlinzi, tayari kuna kampuni ambayo inatulinda. Nadhani utakuwa umenielewa. Na pia mimi siko katika nafasi ya kuweza kumwajiri mtu yoyote. Wako watu ambao tumewapatia nafasi ambao nilijua kwamba ungeweza kuwatafuta, kama vile meneja mwajiri angeweza kukusaidia zaidi kuliko kuja kuonana na mimi moja kwa moja. Lakini maadamu umesema una jambo la msingi, yawezekana kitu ambacho umekuja nacho ni cha msingi zaidi. Ndio maana nikakupatia nafasi ya kuweza kukusikiliza. Tafadhali nitaomba uzungumze kwa muda mfupi, sio kwamba nakuharakisha, lakini lipo jambo ambalo natakiwa nilifanye kwa haraka zaidi. Ndio. Ni kweli Okago, naelewa kwamba utakuwa na majukumu mengine, na wala hata sipingi, hakuna mahali nimepinga, lakini hili jambo ambalo nimekuja nalo Okago ni la muhimu zaidi, kwa sababu ni mambo yanayohusu hata maisha yako wewe. Yawezekana kuna vitu ambavyo umevibeba ama umeaminishwa, lakini wewe mwenyewe hata hujui mwanzo wake ni wapi. Unajua wewe ni mwanaume mwenzangu, na tunatofautiana tu kwamba mwanaume una pesa na mimi kidogo Okago nabangaiza hapa na pale ili niweze kupata maisha yangu na maisha yaweze kuendelea vizuri, lakini napambana hapa na pale hata mimi pia kuweza kupata pesa niweze kuwa kama nyinyi bwana. Mnachukua mabibi ya watu, mabibi wazuri, wanawakimbilia kwa sababu ya pesa ambazo mnawapatia. Sisi kina Okago, namna ambavyo tulivyo, tunaonekana kama ni vinyamkera tu, vibundi vidogo. Sijakuelewa mzee wangu, unamaanisha kitu gani? Kwa sababu kakaangu hapo ulipozungumza umezungumza kwa lugha moja ya mafumbo kidogo. Nimekupatia nafasi kwa sababu nimejua kuna kitu cha muhimu ambacho umekuja kunieleza. Hao mabinti wazuri ni kina nani? Na ina maana unatoka huko ulikotoka kweli kuja kuniona mimi ambaye nina kazi nyingi hapa, kuja kunielezea kuhusiana na mabinti wazuri eh? Hapo kwenye hao mabinti wazuri mimi nahusika vipi? Nashindwa kukuelewa kakaangu, ndio maana nauliza zaidi ili niweze kuelewa ni kitu gani hasa kilichokufikisha hapa na mpaka ukaniambia maneno kama hayo. Sikiliza nikuambie mwanaume mwenzangu, si unajua sisi ambao tusiokuwa na pesa, yuko msichana ambaye amekuambia kwamba wewe ile mimba aliyobeba ni ya kwake, na wewe ukabeba ukaenda ukataka kuoa, ukaenda sijui ni wapi, ukatelekeza yule msichana, na yule msichana akakwambia tumboni kwake kuna katoto kazuri ambako ni kakako. Ngoja nikwambie Okago, mimi mwanaume mimi nimeweka mbegu kule, nimepanda mbegu, lakini mwanamke amekataa kabisa kata kata kwamba ile mimba sio ya kwangu, na amekuja kukwambia mimba ni ya kwako. Sio mwingine mwanamke huyo tunayezungumzia hapa ni Cindy. Cindy? Mimba ya Cindy sio ya kwangu? Ina maana Cindy alikuwa ananibeba ujinga mimi? Ina maana Cindy kuna kitu alikuwa anakitafuta katika maisha yangu. Alinifanya kidogo nipoteze familia yangu kwa ajili ya huo ujauzito, na kila wakati alikuwa ananipelekesha mbio akisema kwamba mtoto ni wa kwangu. Sikiliza nikwambie kaka yangu, sikujui, hunifahamu. Kama haya madai unayoyaleta hapa ni ya uongo, kwa kweli nitakufungulia sheria. Huyu Cindy aliniambia mwenyewe kwa mdomo wake kwamba mimba aliyobeba ni ya kwangu. Inawezekanaje leo hii ikawa mimba siyo ya kwangu? Samahani, labda kama kuna kitu ambacho sijakielewa hapa. Ina maana mwanaume ambaye ulikuwa na Cindy ni wewe? Na ulijuaje kwamba Cindy ni mjamzito? Kwa sababu mimi sielewi, niko njia panda kabisa. Ni nini kinaendelea? Yaani mimi nisingeweza kutoka huko kote wati Okago nikaja hapa na kuja kukuambia kwamba yule mtoto wa Cindy ni wa kwangu. Cindy mimi nimeishi naye kinyumba kwa muda mrefu, nimemsaidia kulipa na vikoba alikuwa anadaiwa huko, nafanya kazi ngumu hapa na pale, lakini baada ya kupata ule ujauzito akaanza kunizungusha hapa na pale na kuniambia kwamba mimi sikutaki, mimi ni kinyamkera, sijui mimi ni nini, kaniita majina ya ajabu sana.
Lakini nilijua ni kwa sababu tu sina pesa kama walizokuwa nazo wengine. Niliendelea kufuatilia hapa na pale, lakini hata mama yake mzazi Cindy, Mama yake mzazi anajua kwamba ile mbegu niliyepanda ni mimi Okako na sio wewe. Sasa mimi nimekuachia kitendawili, iko kitendawili utatagua mwenyewe. Siamini mimi nimekuwa mjinga kiasi gani kuweza kukubali upuuzi wa namna hii.
Emily, ndugu yako anaendeleaje? Hata kama ulikuwepo hospitali mwanangu, ni vema ukawa unapokea. Unajua kwamba mimi nitakuwepo na wasiwasi, na kwa kweli nikwambie, nilikuwa naogopa ni nini ambacho kinaendelea. Emily, hebu niambie, ndugu yako ni mzima? Kwa sababu nimejaribu hata kumpigia, lakini bado hapokei simu yangu na imezimwa. Huko hospitali kuna nini kinaendelea? Najua kwamba Erika hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini hata daktari ambaye alikuwa akimhudumia alikuwa akiona simu yangu, anajua mama yake na Erika anapiga. Nimekutafuta na wewe kwa muda wote huo, hakuna kitu chochote ambacho ulikuwa unaniambia. Ni nini kinaendelea? Hebu niambie, ndugu yako anaendeleaje huko hospitali? Hali yake iko vipi?
Mama, kiukweli dada anaendelea. Hali yake ni mbaya kama tulivyomwacha jana, lakini nadhani atapata nafuu. Wanasema mapafu yake yameharibika kabisa. Nadhani ni zile sigara alizokuwa anavuta. Mama, umekula? Umekula au umeshiba? Kwa sababu tokea jana hujaweza kula vizuri. Mama yangu, unajua Erika anakuhitaji uweze kupata nguvu ili uweze kwenda kumtizama. Sasa kama utakuwa ujala, utawezaje kupata nguvu ya kusimama na kwenda? Si unajua hata asubuhi nilipokuambia mama twende tukamuone Erika, ulisema kwamba huwezi kwa sababu hauna nguvu. Mama, ni vema ukaenda. Unajua wewe hata kumuombea ni rahisi kuliko hata mimi ninavyomuombea. Mama yangu.
Emily, kuna kitu hakiko sawa. Hebu niambie ukweli, umekuta hali gani huko hospitali? Mimi kula nimeshakula mwanangu, lakini unajua ni namna gani ambavyo nilivyo na wasiwasi. Hali ya dada yako inazidi kunichanganya. Sijui ni nani alimwambia aanze kutumia masigara makali. Angalia sasa mwanangu, leo yuko mwenyewe kwenye chumba mahututi akipigania uhai wake. Nilikuwa nikimwimbia na kumwambia kila wakati, aliniona kama mama ni mbaya, sitaki aishi maisha ambayo anayataka. Lakini nilikuwa naepuka hivi vyote mwanangu. Dada yako najua ameshatukosea, lakini hatuna budi kuungana na kumwombea. Emily, tafadhali usimwache ndugu yako. Ungana na ndugu yako, msaidie ndugu yako aweze kuamka.
Mama, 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 nikuambie nini? Dada Erika.
Hebu niambie, dada Erika amefanya nini? Mbona unaonekana kama ni mtu ambaye una mashaka mengi? Niambie, niko tayari mwanangu kupokea habari yoyote ile ya Erika. Hebu niambie, Erika bado yupo? Erika ni mzima? Niambie mwanangu, moyo umekuwa ukiniuma siku nzima, kizazi kinaniuma. Niambie ni nini kilichotokea huko hospitali. Usinizungushe mwanangu, naona katika macho yako hakuna amani hata kidogo.
Dada Erika ametutoka.
Yeah. Nitamlilia nani mimi? Nitamlilia nani mimi jamani, nimepoteza mtoto. Emily, Emily, mwambie baba yako.
Baba, nimekuja hapa nataka nijue mstakabali wa hizi mali mnazogawana gawana, mnazongaia Sikinde, wakati mimi Otto ni mtoto wako wa kiume wa kwanza. Baba yangu, hujawahi kutoa hata kikombe ukasema sasa Otto mwanangu, hiki kikombe kitakusaidia katika maisha yako. Lakini huyu Sikinde umempatia kila kitu. Nimebaki na tanga na njia na huku na kule, sieleweki. Wakati una viwanja, una mali, una mashamba, una majumba. Ni kwa nini niendelee kuteseka? Hebu niambie baba yangu, nipe sababu moja. Baba yangu, ina maana hivi vitu ulitafuta ili uje unipige kama fimbo ama ilikuwa ni kitu gani? Najua mzazi akiwa anakaribia kufa waga anamwachia mtoto wake mali zake. Sasa hebu niambie, mimi umenichagua ama umemchagua Sikinde? Nataka nijue hilo. Tena unisikilize kwa makini, we mtoto. Unanisikia wewe kichwa bangalala? Nimekupatia kajumba, umeweza kukaa na kujisitiri. Nilitamani kama mzee Grayson niweze kukutupa huko nje ukatange na njia. Sasa hakuna mali zozote za mimi Grayson heti nitakazokupatia Otto. Otto, wewe ni mtu mzima, sio mtoto mdogo wa kusema eti kwamba nianze kukaa na kuanza kuwaza mali zangu nampatia nani, wakati natafuta hizi mali zangu nahangaika kule na kule. Ulikuwahi kushiriki? Uliwahi kunisaidia kutafuta chochote? Sasa kwa nini wakati wa mali zangu unaanza kuzipangia mahesabu? Nikwambie tu tena, nikwambie unisikie kwa makini, hakuna kitu chochote ninachokuachia. Na kuanzia sasa hivi katika ile nyumba unayokaa, nimekupa miezi 3 ya kuweza kujipanga. Inayoendelea utanilipa kodi. Huna kodi, wewe ni sawasawa na mkimbizi pale. Eti baba unasema nitafute kodi. Nitafute kodi? Wote unatoa wapi kodi? Nitoe wapi kodi? Baba, unaniona katika umri niliokuwa nao, sina kazi yoyote, natoa wapi kodi ya kuweza kukulipa? Unajua wewe mzee, wakati mwingine najiuliza hawa wazee wa koloni wametokea wapi? Ngoja nikwambie baba, hayo maisha unayotengeneza haujatutengeneza sisi kama watoto wako tuweze kukaa kwa pamoja na kwa upendo. Umetengeneza kama maadui. Naona kabisa huyu Sikinde sijui amekupatia nini mzee wangu. Kama ni dawa amekoleza tena ikakolea kupita maelezo. Yaani mimi nianze kulipa kodi katika nyumba ya baba yangu? Naona sasa mmejipanga kuweza kunifukuzia mbali. Naona mimi kama vile sio mtoto wa. Hebu nieleze ukweli, mimi ni mtoto wako, mbona hata sifanani na wewe? Nionyeshe baba yangu eh? Wewe sio mtoto wangu, sio mtoto wangu. Siwezi kuwa na mtoto mjinga namna hiyo. Nenda kamuulize mama yako, baba yako ni nani? Kila wakati umekaa unanipigia kelele, unanipigia kelele, yaani nishindwe kula mali zangu vizuri nilizozitafuta. Unanipigia kelele, wewe ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo uanze kuuliza baba na mama yuko wapi? Mtu mzima una ndevu, kidevu kimetapakaa kila mahali, alafu unaanza kuuliza eti baba yangu ni yupi? Umfanye nini huyo baba yako? Pumbavu kabisa. Sikiliza nikuambie wewe Otto, wewe ni mjinga tena mjinga wa mwisho. Tena utanisikiliza kwa makini, na wakati mwingine usije hapa unakuja kuniuliza eti baba, maliza mali ulitafuta, wakati napinda mgongo wangu mwenyewe Grayson natafuta mali, ulikuwa po wapi? Mtoto mdogo mwenda wazimu, farasi mtu mzima wewe, kichaa.
Mama, nataka kujua Okago yuko wapi? Kwa sababu nimeenda kule kwa Okago sijamuona. Okago asije akajitia mjanja, anataka kunivurugia kitu chochote. Mama, huku ndani hakutokalika na hakutolalika mpaka nimuone Okago. Nimeambiwa na yule kimbelembele anayepita mtaani kwenda kunitangazia mabaya kwa watu kwamba Okago anataka kuonana na Lee, anataka kuniharibia kwa Lee. Tafadhali mama, unanijua vizuri, unanijua vizuri kabisa, nitampoteza Okago na asijue hata mahali alipopotelea. Yaani anataka kunitishia mimi, mtoto wangu aje alelewe na baba maskini kama huyo Okago. Mtu mwenyewe hata sura yenyewe haifahamiki. Mtoto mwenyewe atanishangaa mimi. Imekuwaje mimi nikapotelea kwa Okago?
Mama, tafadhali, najua wewe ndo ambaye unampatia kichwa. Mwambie Okago aende taratibu, aende taratibu. Hii mimba sio ya kwake. Hawezi kunipangia ni nani mwenye mimba hii hata mara moja.
Hivi unajisikia hayo maneno unayosema? Mimi na Okago wapi na wapi? Wewe si ndo ambaye ulimleta Okago katika familia yangu, ukasema kwamba Okago ni mume wako, amekusaidia, umempenda, ulimuita majina mengi na ya kupendeza. Leo Okago amekuwa mtu mbaya kwa sababu amekubebesha mimba wewe. Hivi tunavyozungumza, yawezekana hata Okago ameshafanya kitu ambacho ni sahihi. Ameenda kumtafuta huyo baba mtoto wako aweze kuzungumza naye. Kwa hiyo huo muda unaopoteza hapa wa kunipigia kelele, mimi nadhani tu ungemtafuta huyo Okago muweze kukaa na kuzungumza. Hapa ninavyokuambia, hata yawezekana huyo Lee tayari ameshakujua wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo wacha kunipigia kelele na Okago. Hizo ni biashara zenu, mimi wala hazinihusu hata kidogo.
Mama, Okago ameenda kwa Lee na wewe ukamwacha Okago akaenda kwa Lee. Huu ni mpango wenu mama, ni mpango wenu kuniharibia. Mama, kama Okago ataharibu kwa Lee, tambua kwamba sitoweza kukusamea hata mara moja mama yangu, kwa sababu utakuwa umenigeuka. Haiwezekani mama, haiwezekani hata mara moja. Wewe ndo wa kuyasema hayo maneno. Okago kanyanyua miguu yake mbariga zake hapa, ameenda kwa Lee. Siamini, siamini Okago anaweza kunifanyia kitu kama hiki. Siamini Okago anaweza akawa mtu mpumbavu kama hivi hata mara moja. Okago, nakwambia ngoja aniharibie, aniharibie tu, na hii mimba nitaenda kuitoa kuliko baba awe Okago. Na kuhakikishia tena, akimwaga ugali na mwaga mboga, haiwezekani.
Ulichokitafuta ndicho utakachokivuna. Mimi kama mama yako sishiriki katika dhambi zako. Wewe ni mtu mzima, sio mtoto mdogo. Nimeshakushauri vya kutosha. Ukiona kama ushauri wangu ni wa kipumbavu, unaweza kuuacha hapo na kuendelea na maisha yako. Lakini kumbuka Cindy, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Huyo Okago anachokifanya ni kutetea tu damu yake, kwa sababu haujampa nafasi ya kuweza kuitunza hiyo damu yake. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho Okago anachokifanya. Cindy, wewe ni mtu mzima, una maamuzi yako. Naelewa athari ya hivyo vitu unavyovifanya, vitakudai baadaye. Ukae ukilitambua hilo. Nimeshakwambia sana mwanangu, lakini usikii.